Kwa siku ya kusherekea ukimwi, wale wanaoathirika na ukimwi duniani, ambayo huwa inasherekewa siku kama ya leo. Kwa hivyo ndani ya studio leo tutakuwa tunazungumzia masuala hayo, na pia tutakwenda zetu Kisumu, tukutane naye Laura Otieno aweze kutueleza sherehe zinaendelea vipi. Lakini kwanza tutaanza na maswali kadhaa ndani ya studio tukiwa tunazungumzia masuala mawili matatu ili tuweze kufahamu vyema na tuweze kufahamu zaidi mengi kuhusiana na maisha ama kuishi ukiwa na virusi. Ndani ya studio ninaye Bwana Elvis Madoya. Bwana Elvis Madoya, wanaita wale discordant couples, yani kwa Kiswahili sijafahamu vyema tunaweza kuwaita vipi. Manake ni couple, ni watu ambao wanaishi kama mke na mume, lakini mmoja ndiye anaishi na virusi na mwingine haishi na virusi. Alafu ninaye pale Bwana Bishop Okombo, ambaye pia naye ni bishop, ni mhudumu katika kanisa na vile vile anaishi na virusi. Alafu naye Bwana Churchill ambaye atakuwa kutueleza kuhusu mikakati na mambo mawili matatu kuhusiana na swala zima kuhusiana na kuishi na virusi vya ukimwi. Karibuni ndani ya studio.
Asante sana.
Asante sana.
Tutakuwa na Kisumu kwanza, lakini kuna maswali mengi ambao watu wanauliza, na pengine kwa kiufupi tu nitaanza na wewe Bwana Elvis. Wakati mlipoweza kufahamu vile mnavyoishi maisha yenu kama mmoja ambaye anaishi na virusi na mwingine asiyeishi na virusi, mnaishi vipi ili kuhakikisha ya kwamba, ama tuseme changamoto ambazo mmeweza kupitia kwanza. Tuanze na changamoto ambazo mmeweza kupitia kwanza.
Kwanza ndasema asante kunipa nafasi hii. Changamoto ambazo tumeweza kupitia ni wakati wa kwanza, wakati ambapo tulijua hali yetu. Wakati nipatana na mke wangu ni siri yako ameniambia hali yake, lakini sasa kukaa kwa muda kidogo nikagundua ako na virusi. Sasa wakati huo ndo tulianza sasa kupitia changamoto. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni kimaisha, kama sisi wenyewe kama mke na mume hatukuwa tunaelewana pale nyumbani. Ikakuwa tena ni kama kuna shida kidogo sababu ya ile siri alinificha. Lakini baadaye baada ya kujua hali kidogo tukapata mawaidha kutoka kwa facility mahali tulikuwa tumeenda. Pia tukajiunga ambao na Discordant Couple, ambapo ilikuwa ni organization ambayo inadili na watu ambao mmoja ako na virusi na mwingine hana. Sasa
Pengine kuuliza tu familia, mliweza familia waliweza kuwachukulia kivipi?
Jambo la kwanza kwa familia kulikuwa na shida sana. Kwanza kama upande wangu pia mama alikuwa anapinga hiyo uhusiano, ambapo ilikuwa pia ni shida kidogo. So ikakuwa hata upande wangu na yeye tukatengana kwanza kwa muda kidogo.
Naam. Tutarejea tena tukiwa tunazungumzia swala zima la watoto na jinsi ambavyo mmeweza kuishi kama mke na mume mkiwa na watoto, na hali hiyo imeweza kuwaathiri watoto wenu kivipi ama imeweza kuwapa changamoto kivipi baadaye. Bwana Bishop, pengine ungeweza kutueleza na wewe hadithi yako kidogo, ulipofahamu kwamba una virusi ulikuwa kanisani kama bishop? Hebu tueleze kidogo.
Asante sana. Asante sana. Wakati niligundua niko na virusi, nilikuwa bishop kanisani. Mke wangu ndiye aligunduliwa wa kwanza, sababu yeye ndiye alipatana na magonjwa hizi tegemezi, akawa na TB. So wakati alienda kupimwa akagundulika ako na virusi. Lakini mimi nilikuwa shingo upande kidogo, sababu ilikuwa vigumu kanisani. Sisi ni wale watu watulivu kanisani, tunahubiri, hatuna hizi mambo mingi ambayo pengine watu wanahusika nayo. Inakuwaje tuko na virusi? Inakuwaje mke wangu ako na virusi? Lakini kidogo hivi nilikubali pia kupimwa, nikagundua hata mimi niko na virusi. Na hali ilikuwa ngumu kidogo, sababu wakati huo 98 unyanyapaa ilikuwa mingi. Hata kanisa, wakubwa wa kanisa waliona sisi ni wenye dhambi, hata wakatoa kola wakasema nyinyi endeni mkufe, mtafute mahali mkufe. Lakini kwa neema tumeishi mpaka leo na Mungu ametupatia uwezo wa kuendelea na maisha.
Umeeleza watazamaji kwamba mliweza kupokonywa hadhi yenu kama
Kama watenda kazi kanisani.
viongozi wa kanisa. Sasa swali ambalo mtu anauliza, je, mtu anataka kuuliza ni je, umerudi kanisani sasa kuwa mchungaji?
Exactly. Nimerudi kanisani, nilirudi kanisani 2002, hata nikavikwa hiyo kola tena. Sasa kanisa ni kubwa sana na ukiingia hapo huwezi kujua nani ako na virusi nani hana virusi. Na tumefanikiwa kwa hiyo kanisa.
Na mmefanikiwa namna watoto. Tutarudi tena kueleza mawili matatu.
Na tuko na watoto.
Leo ni siku ya kuweza kusherekea watu wanaoishi na virusi. Bwana Churchill, pengine ungeweza kutueleza nyinyi kama maafisa ambao mmeweza kuweka maandalizi ama mikakati ya kuweza kushughulikia watu wanaoishi na virusi, je, mnaona mafanikio?
Asante sana, asante sana kutukaribisha hapa. Hapa nashughulika sana Na Discordant Couples of Kenya, yani watu wawili ambao wako na hali tofauti ya HIV. Kujibu swali lako, tumekuwa tukiweka mikakati tangu hapo zamani. Kama hii yetu ilianza 2005, so tumeanza kuweka mikakati tangu siku hiyo. Lakini kwa saa hii hii siku imekuwa ikibadilika. Imekuwa ikibadilika so that wale waathiriwa sana hawaonekani, hawasemi stori zao, hawasemi vile wanafaa kusaidiwa. Ni muhimu sana hata tukiimplement programs tuweze kufikiria ule anaitwa end user kwanza, kabla hatujefikiria wale maofisa ama wale wanafanya hiyo kazi.
Okay.
Ndio.
Mtazamaji, unaweza kukupa fursa ya kuweza kuuliza swali iwapo ungependa kumuuliza Bwana Elvis swali ama swali lolote lile, tutaweza kuweza kukujibu. Nambari ya rafa ikiwa ni 22422 au ukipenda pale kwenye mtandao wa Twitter ikiwa ni Citizen TV Kenya, hashtag Nipashe Weekend. Tuje sasa basi, si Nipashe Weekend bali ni Citizen Extra. Nimezoea sana kusema Nipashe Weekend mpaka sasa nimesema Nipashe Weekend. Kwa hivyo bila shaka unaweza kusema nasi kwenye mtandao wa Twitter ikiwa ni Citizen TV Kenya. Tuzungumzie watoto. Maanake watoto pia wanaletwa sana katika hali hii ya kuishi na virusi. Pengine Bwana Elvis ungeweza kutueleza watoto wenu, je, wanaishi na virusi?
Tuko na watoto wawili kwa sasa na watoto hawana virusi.
Hawana virusi.
Yeah.
Je, jamii inawachukuliaje kama watoto ambao wana mzazi mmoja ambaye anaishi na virusi? Wanakandamizwa ama wananyanyapaa, kuna unyanyapaa?
Kwanza wakati wa kwanza naweza sema kulikuwa na ile stigma ambapo ni ile kuwatenga na kuwabagua. Wakati mke wangu unajua alikuwa anajua ni mtu mwenye ako na virusi, juu ni mtu alikuwa amejitokeza wazi, hata saa ingine anavaa t-shirt kwa plot. So ikakuwa ni ile mpaka majirani wanaambia watoto wao, "Haya, msicheze nao watoto, wakiwaguzaguza ama nini, mkikuwa nao sana wanaweza fanya nini?" Lakini vile muda inazidi ikienda, watu wanapata elimu, wanaambiwa kuhug mtu, kusalamia mtu ama kubusu mtu haiwezi ambukiza ukimwi.
Ailete ile ambukizo.
So hiyo imesaidia kwa wakati huu, na kwa sahii kwa jamii watoto wanakubalika, wako na free na watoto wengine wote kama kawaida.
Pengine ningekuuliza watoto wako na miaka mingapi?
Kuna mmoja sahii ako na miaka 15 na mwingine ako miaka 9.
Na mwingine miaka 9. Wanapokwenda pengine maswali, wakiwa wanauliza maswali, maanake unajua kama huwa miaka 15 anakuwa, kwa hivyo anaanza kuwa teenager. Je, mnaweza kupata muda wa kuweza kuzungumza mkaweza kuwasiliana kuhusiana na swala zima hili?
Jambo la kwanza, huyu mtoto huyu wa miaka 15 ni mtoto ambaye ni mwerevu. So amekuwa akiona mama yake wakati mwingine anatumia dawa, so hii dawa anashangaa mama kwa nini anamezanga hii dawa kila wakati. Sasa ilifika wakati pia akamuuliza, mbona hii dawa mama hivi na hivi? Sasa ikafika wakati mamake akamkalisha chini akamwambia, mimi nakuanga mgonjwa na hii ugonjwa si ati ni ugonjwa mbaya ama ni nini. So ule mtoto anajua ni mtoto ambaye ako na akili, sasa ameelezewa. Hata saa ingine huanga anakumbusha mamake, anamwambia mam, hujameza dawa.
Hujameza dawa. Bila shaka Bwana Bishop, pia wewe una watoto natumai?
Mimi niko na watoto 7. 5 tulizaa kama hatujui chochote, na kwa neema ya Mungu hakuna yule akona virusi.
Mungu tu amewalinda.
Alafu tuko na wawili ambayo tulizaa wakati tulipata program ya PMTCT.
Mshajua hali yenu.
Mwanzo mwanzo wakati program ya PMTCT ilikuja, tulikaa chini tukasikiza vizuri vile walikuwa wanafundisha na vile wanaeleza. So tukasema wacha tujaribu tuone kama tutaleta mtu duniani. Tukaleta wa kwanza anaitwa Paul. Ni mkubwa sasa, ako karibu miaka 10. Alafu tukasema ile tulijaribu, hii sasa wacha tulete kabisa kabisa. Sasa tukaleta wa pili anaitwa Aflin, sasa ako na miaka 6. Na wote hawana virusi. Ni sisi tu na mama ndio tuko na virusi.
Kuna watu pengine bado wana swali, ningekuuliza wewe Bwana Churchill.
Ndio.
Wengi wanauliza, mimi ikiwa nina virusi na mume wangu pia ana virusi, tutawezaje tena kuzaa watoto na wawe wana afya njema? Maanake ile tulikuwa tunafahamu kwamba ni kitambo ulikuwa unaruhusiwa, ulikuwa huruhusiwi kama mama ukiwa na virusi kwamba uweze kumnyonyesha mtoto wako, lakini nasikia hali hiyo imebadilika kwa hivi sasa. Pengine kuna mtazamaji pale nyumbani ambaye haelewi.
Hali hiyo imebadilika hata kutoka zamani. Okay, so long as mtu amejua hali yake, kitu muhimu ni kuenda hospitali kwenye hizi antenatal clinic. Siku hizi imekuwa rahisi sana kwa sababu kuna zile njia ambazo mtu atapitishiwa. Kama yule mama kama hatumii ARV atakuwa initiated aanze kutumia ARV. Hiyo ni kwanza. Kitu cha pili, apart from that ataangaliwa sana Hata wakati anapoenda kuzaa, because wakati atapoenda kuzaa atafanya ile tunaita cesarean section. Alafu ikikuja upande wa unyonyaji anafanya ile 6 months exclusive, as long as hamixi huyu mtoto na vitu vingine, because shida hutokea sana sana ikiwa mtoto pengine anapewa uji ama hard stuff, So mdomo itapata zile ulcer, alafu inakuwa rahisi kwa hiyo virus kuwa yeah. Lakini hadi saa hii vile kunavyoendelea, hizi ARV within about 6 months huwa tayari huo mtu akienda kupimwa tunapata hii kitu tunaita viral load, which means hawezi pitisha hiyo virusi kwa mwenzake.
Maanake hata kuna mama mmoja hapa alikuwa anauliza, anasema ni sawa kwa mama aliye na virusi kuweza kumnyonyesha mtoto wake bila kumpa virusi? Nadhani hilo umejibu. Kuna mmoja hapa anauliza ikiwa mwenzako, pengine hiyo ni Bwana Elvis angeweza tusaidia kujibu. Anauliza ikiwa mwenzako ana virusi na mwingine hana, je, mnahakikishaje kwamba yule mwingine hapati virusi? Nadhani maanake mshakuwa katika counseling, masuala ya hapa, mmeshapewa mawaidha, jambo hilo mnalifahamu.
Kitu ya kwanza ningesema, wakati mnapojua hali yenu, kama mmeenda hospitali, mnashauriwa kwanza kutumia kinga ambayo ni mpira. Jambo la pili pia, wakati mama anaweza enda hospitali na yeye ndo ako na virusi, huwa anapimwa viral load. Viral ni kiwango kia virusi ambavyo iko kwa mwili. So wakati virusi kwa mwili ziko chini, mama ni ngumu sana kukuambukiza. Lakini wakati virusi ziko juu, ni haraka kuambukiza. So kuna uwezekano wa kuambukiza na pia kuna uwezekano akose kuambukiza. So huwa mnaambiwa wakati wote tumieni kinga. Na kama mwezi tumia kinga, pia siku hizi kuna hizi dawa ambazo sisi kama wanaume tunaweza meza ambao tuko negative. So ukimeza hiyo dawa, yeye namfanya mapenzi naye, kuna uwezekano
Na dawa hiyo mnapewa katika kliniki, katika zahanati ama mnapewa wapi?
zinapatikana katika facilities.
Katika facility. Bwana Bishop, kuna swali moja ambalo unaona pia watazamaji wanauliza. Wanasema sasa wewe ni mchungaji, unajua kuomba, una imani.
Wanaona.
Je, uliwahi kujaribu imani ya ama kuweza kusema kwamba unaombewa ili upone?
Kuomba ni vizuri. Mimi ni mtu wa imani sana, tena mimi naishi kwa maombi na kuomba ni kitu kizuri sana. Lakini kitu nataka pengine tutenganishe virusi na mapepo. Sababu mara nyingi watu wamechukua virusi kuwa pepo, kuwa ni ghadhabu kutoka kwa Mungu, kuwa ni kitu ambayo inaweza kusafishwa na damu ya Yesu kulingana na sisi vile tumeokoka tunasema. Lakini nataka niwaambie wenzangu, virusi ni tofauti kabisa na pepo. Na ikiingia kwa damu imeingia. So ikishaingia kwa damu imeingia, na hakuna njia nyingine, lazima ujizoee kuishi naye.
Tena.
Sababu ndio sababu kizungu inaita condition. Na mara nyingi mimi hata siiti ugonjwa, naita ni hali ambayo imekuja. Pengine kama mtu ni chongo, hiyo chongo hiyo ndio hali yake, sasa anakubali na anaishi nayo.
Ni hali yake. Anaishi na.
Kwa hivyo lakini kazi dina watu wengi wamepotea kwa sababu wametumia kutokujua kwa watu ili kwenda kuwaombea na hata kutoa pesa kwao na kuwanyang'anya vitu mingi kwa jina ya watapona. Na kwa hakika sisemi Mungu aponi watu, lakini kitu nasema ni kwamba kama huna hiyo imani, endelea kumeza dawa yako na uishi vizuri ili uendelee na maisha yako. Sababu watu wengi sana ambayo wamewacha dawa ya kwamba wamepona, tumewazika. Mimi binafsi nimezika watu zaidi ya 10, hata mapasta wenzangu nimezika. Nimezika watoto, nimezika watu wamekataa kata kata kabisa, hataki kumeza dawa sababu yeye amefanya nini?
Kumeza kwenda.
Ameombewa na mhubiri akapona. Mimi ningeshauri mtu kwamba endelea na dawa zako, sababu hiyo dawa ni miujiza Mungu ameleta. Sisi wengine tulikuwa tuwe tumekufa kama miaka 20 iliyopita, lakini sababu ya dawa tumefanya nini? Tumeishi.
Umeweza kuishi.
Kwa hivyo ninashauri mtu tumia dawa yako vizuri. Mwenye anakuombea akuombee ukuwe na hiyo ujasiri wa kutumia dawa. Hiyo accepting to use the drug, hiyo faith akuombee ukuwe nayo ili umeze dawa uendelee kuishi vile mimi naishi.
Wewe leo unaishi.
Yes.
Tulikuwa tunazungumzia pia swala la watoto, maanake alituweza kuweza kutueleza kwamba watoto wamekubalika katika jamii. Una watoto wako wote, watoto wenu wote hawaishi na virusi.
Yes.
Jamii kwa ujumla inawachukuliaje wale watoto? Je, kuna unyanyapaa ambao wanapitia, wanatengwa?
Kabla walitengwa mwanzo mwanzo sana sana, hawa watoto watano walitengwa Sababu kanisa wakati huo vile kanisa ilikuwa inaelewa virusi, ilielewa virusi ya kwamba ukiwa na virusi we ni mtu msharati, we ni mtu mtenda dhambi. Kwa hivyo watoto walikuwa wanaonekana kama watoto wa bishop yule ambayo ni mtenda dhambi. Lakini baadaye mafunzo yalipoanza kuingia polepole, watoto wetu tumekakuwa nao chini, tukawaelezea kiwaziwazi kinaganaga nini inaendelea katika maisha yetu, ili wasisikie kutoka kwa mtu. Hata wakati huu ambayo tuko kwa runinga kama sasa hivi, wanaona na wanafurahia, wanasema baba na mama wanaeleza watu mambo ya ukweli ambayo yanaweza kuwasaidia.
Inaweza kuwasaidia.
Kwa hivyo watoto wetu hawana unyanyapaa wowote, na mara nyingi watu wakiwa na shida hata wanawaleta watoto wengine wakiwa na shida, hati mama yangu wako na virusi, baba yangu wako na virusi, wanasema tuendeni kwa bishop ambayo anaweza kutupatia mawaidha.
Wanawaleta.
Na kitu moja tu Kanzi ambayo naweza kusema, kuna mahali msichana wangu alikuwa akisoma, na hiyo shule, kwa hiyo shule alikuwa akisoma, kuna msichana alikuwa anataka kujitoa uhai sababu mama yake ako na virusi na ni single mother na hataweza kumlipia school fee tena. Na msichana wangu alimwalika holiday, akakuja tukakaa na yeye wiki moja. Alienda na akapona na amemaliza shule, na ninaamini mahali yuko anaendelea vizuri na hajaangamia.
Na anaishi na mamake salama salimini.
Kabisa kabisa.
Unajua mara nyingi utakumbuka kwamba kutoka mara ya kwanza tulipoweza kugundua mambo ya virusi na kila kitu ni kwamba ilikuwa inaonekana kama lile janga kubwa ambalo ukipatikana nalo basi ndo mwisho wako.
Kubwa kabisa. Ni kifo kabisa.
Lakini kama tunavyoona ni kwamba wewe tayari ushaishi miaka 20 kwa hivi sasa ukiwa unatumia dawa.
Yeah.
Swali lingine, waumini wale wanaokuja kanisani na wanafahamu kwamba wewe mchungaji, wewe ndo una virusi.
Niko na
Kuna wale ambao wanakataa waombe, kuna wale ambao wanashuku uwezo wako wa kiroho. Maanake unajua Wakristo nao pia saa zingine tunajua kutengana kwa minajili ya kiroho.
Kabisa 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 kabisa.
Kwa hivyo pengine kuna mtazamaji pale nyumbani anashangaa, huu na mimi pia hawezi kuniombea, ataniombea vipi na naishi na virusi?
Na nataka niseme ya kwamba nguvu za maombi haziko katika mwili zetu hizi ambao ziko na virusi, zinakula chakula. Nguvu za maombi zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kipawa cha maombi ni kama ninamuombea mtu, siombi sababu niko na virusi. Naomba sababu Mungu amenipatia kipawa cha maombi. Ndio kuna wale ambao wanashuku, wanaona ya kwamba sababu wewe kuna virusi, kwa sababu gani usijiombee virusi iende na mimi unakuja kuniombea. Na au pia tunawaruhusu sababu ni kutokujua. Ni kutokujua na pia ni kutokuelewa neno. Ya kwamba sisi kazi yetu ni kuomba na ile kazi iliyobaki ni ya Mungu. Kama ni uponyaji, sisi tunaomba hiyo uponyaji, Mungu akuje afanye nini?
Hapana.
Aponye. Sisi kazi yetu tu ni kufanya vile Biblia imesema tufanye. Kwa hivyo wale wako na tashwishi, wale ambayo wanaona pengine hawakubali maombi, lakini kwa mahali nina hudumu sijaona yule mtu ambaye anakataa maombi. Mara nyingi wanakuja wanasema huyu Mungu wako mwenye amekuweka uhai mpaka leo tunamshukuru.
Anakataa maombi. Na pia kila mtu anapatia kila mtu, na Mungu pia hupatia kila mtu ushuhuda wake tofauti.
Ushuhuda wake tofauti.
Hili swala la discordant couples, Bwana Churchill, linaonekana kukanganya watu wengi. Maanake kuna mmoja anauliza, ni unapozungumza juu ya discordant ni kwamba ni mke ana virusi au ni mume ana virusi? Maanake kuna mtu anauliza hapa, mimi sijasikia discordant ya mwanamume akiwa ndiye ana virusi, wengi huwa ni wanawake. Je, wako?
Wako wengi. Ni namna hii kwa sababu wengi ni wanawake. Kuna njia mbili. Kitu cha kwanza tunafaa kuelewa saa hii Kenya watu 1.6 million wako na virusi vya ukimwi. More than half of those, about 53%, hawajui kwamba wako na virusi.
Wana virusi kweli.
Haya, alafu HIV hapa nchini Kenya sana sana tunasema iko feminized because kwa watu watano ambao wako na virusi, watatu ni wanawake. So hiyo ni moja. So kitu cha pili, alafu watu wengi huenda hugundua kwamba ni wagonjwa wakienda antenatal clinic wa mama. Hapo ndio hao hugundua kwamba ni wagonjwa. Na wanaume si Kenya peke yake, dunia mzima wako na ile tunaita bad health seeking behavior. Sasa jamaa kitu anafanya, anatuma bibi yake. Unajua mama atakuja nyumbani amwambie wamesema tuende tuangalie hali yetu ya HIV. Sasa jamaa anafanya nini? Anaambia bibi, wewe enda uangalie.
Wewe ndio uangalie.
Wewe enda uangalie, akiassume kwamba hali ya bibi ndio hali yake. Sasa shida hutokea kwamba hata kama bibi ameenda pale kuangalia hali yake, alafu apate kwamba Pengine amepatikana na ukimwi na anajua huyu jamaa pengine akienda raundi yake akikuja anakuaga mkali sana. Wewe unafikiria atamwambia?
Hata mwambia
Atamwambia tuko sawa, alafu jamaa anasema tuko sawa.
tuko sawa.
Unaona? So hapo ndio tuna miss chance ya kupata watu wengi. So ni wanawake wengi. Alafu mambo ya kuambukizana, nataka nisaidie Elvis kidogo. Kwa saa hii serikali imeweka kitu ambayo inaitwa ni PrEP. Kuna misunderstanding ya kwamba watu wanafikiria PrEP ni dawa. Hakuna dawa inaitwa PrEP. Nataka nieleze watu vizuri. PrEP ni method ama mtindo wa kujikinga. Tuseme kama nataka kuenda Western na najua huko kuna kuaga na malaria, sintameza dawa malaria, hiyo ni pre-exposure, kabla nijiexpose na meza dawa.
Utameza dawa ya malaria.
Mama kama ako na virusi anapewa dawa fulani ili asiweze kuambukiza mtoto wake. Because unajua kwenye zile fluids za mwanaume utapata kwamba kwenye kuna vitu viwili, kuna semen na sperm, eh? Semen huwa ina virusi, sperm haina. Ndivyo vile yule mtu ambaye yuko positive anaweza tunga mimba tukifanya ile tunasema sperm wash, na asiweze kuambukiza mke wake kama yuko negative. So ile point nilikuwa najaribu kusema, hii PrEP ni kujikinga, kwamba ukijua kama bibi yako ama ule mnaenda kufanya mapenzi naye ako na ukimwi, kuna dawa ambazo unapewa umeze kabla, na hizo dawa ni aina ya ARV, ambayo ni second line ambayo sasa unapewa ndio ile ukienda kujiexpose, usiambukize mwenzako.
Second. Kuna swali nataka kuuliza kuhusiana na matibabu. Tumekaa sasa karibu miongo mitatu sasa tukiwa tunazungumzia swala hili lote la kuishi na virusi. Unapoangalia na pia Bwana Bishop utachangia kwa swala hili. Ukiangalia sasa wakati ule tulipojua na sasa, je, unaona kwamba kuna hatua ambayo tumepiga katika kuhamasisha watu kuhusiana na virusi vya ukimwi, yani kujikinga na virusi vya ukimwi na pia kuishi na virusi vya ukimwi? Unaona kama taifa tumeweza kupiga hatua katika hiyo miongo kama mitatu hivi?
Tumeweza kupiga hatua, tumeweza kupiga hatua kubwa sana. Manake zamani watu hata walikuwa wanafungwa kwenye zile maplastic bag, wanatupwa. Sasa ile kitu bado inatuletea shida ni hii kitu tunaita stigma and discrimination. Watu wamekaa pale mitaani kwenye makiosk wanasema unaona ule fulani amekanyaga waya. Hao ni wale jamaa wanapima na macho, kumbe hawajui hali ya mtu kabisa. Inafaa kabla useme fulani amefanyikiwa nini, wewe mwenyewe ujue hali yako.
Maanake unajua siku hizi hata pia ukipoteza mwili tu kidogo watu tayari wanakuambia kwamba umekanyaga waya.
Weight hivi tu umeishi umekanyaga
Wamepima na macho na wao wenyewe hawajijui hali zao.
Hawajijui hali zao.
Ndio nilijaribu kuambia Kenya saa hii 1.6 million wako HIV positive, 53% hawajui wako HIV positive.
Na hiyo ni asilimia kubwa.
Kubwa ni zaidi ya nusu.
kubwa sana
So kama tunafaa kuendelea pale mbele, ni muhimu watu waende waangalie hali yao. Na kitu kingine kuhusu kuangalia hali, ni muhimu uende kama umeolewa ama kama uko na steady partner, muende kuangalia pamoja, kwa sababu tumeweza kugundua kwamba si kila saa ambayo hali ya mwenzako ndio hali yako. Ndio sababu tuko na hawa discordant couples, mmoja ana virusi mwingine hana. Kuna there's a lot of explanation kuhusiana na hiyo, but watu ni muhimu sana wajue we have made some strides. Lakini ile shida tu ningependa kusema, kitu cha kwanza ni muhimu tukue na ile tunasema sisi wenyewe kama Wakenya tuamue program zetu. Unajua saa hii HIV programming inaamuliwa na donors, na wakishaamua hiyo HIV wanataka numbers, wanasema 200,000 tested. Hapa kwa community hatutaki kuangaliwa kama numbers, lazima tukue kama binadamu. Hivyo ndio hiyo programming inaweza saidia watu.
Inaweza saidia watu.
Ndio.
Bwana Bishop, wewe umeweza kuishi na virusi kwa muda mrefu.
kwa muda mrefu.
Ukiangalia kutoka wakati huu ulipogundua hali yako na mke wako na sasa, unaona kuna mikakati ama kuna hatua ambazo zimepigwa kulingana na jinsi ya kukumbana na virusi hivi vya ukimwi, iwe ni katika kuishi navyo au kujikinga?
Kwa hakika hatua imepigwa na nashukuru sana hatua ile imepigwa kwa sasa. Tumeweza kufika kiwango kikubwa sana ya kuzuia virusi. Ile shida ambayo ningekonkaa na Bwana Churchill ambayo amesema ni unyanyapaa. Unyanyapaa sasa ndio imeleta shida kubwa. Sababu watu wengi wataki kujitokeza kujua hali yao. Na unajua mtu akijua hali yake ndio anaweza kudhibiti hiyo virusi katika mwili wake. Na Kanze, utakubaliana na mimi ya kwamba Watu wengi wakisikia kwenda upimwe wanatoka mbio, sababu hiyo kupimwa peke yake mtu anaona kama tayari ametumbukizwa kwa debe la mafuta ile inachemuka. Lakini tunasema hiyo kupimwa kwangu ninaitanga ubatizo. Ukipimwa sasa mimi naona umebatizwa, na sasa unaweza hata kupewa jina. Jina sasa unaweza kupata hapo jina ya kuweza kuendelea na maisha yako vizuri. Na hatua tumepiga mzuri kabisa. Kile mimi ningesema ni kwamba bado tuko na changamoto kwa makanisa, sana sana makanisa zetu za Kiafrika, zile za kiasili za Kiafrika. Bado tuko na changamoto sababu bado hatujachukua virusi kwa makini, hatujaiangalia kama kitu ya kisayansi ambayo inahitaji kuangaliwa kisayansi. Bado tunataka kuiangalia kama kitu ya pepo, kitu ambayo imeletwa na kitu na nini fulani.
Hata kwanza kuna wengine hapa wametuandikia maandiko. Mwingine anasema Zaburi 103 Biblia inasema ukiamini na ukitubu unasamehewa na unaponywa magonjwa yote, haijalishi ni ugonjwa upi.
Maandiko.
Swala hili kuna watu wengi ambao wanaanza kuzingatia sana kwamba wataweza kuponywa kanisani na wanaacha kula dawa.
Nataka ni wakanye hao watu.
Hii kwanza katika kunijibu na pia Bwana Churchill itaingia nijibu.
Hata yes.
Hii kunywa dawa na kuacha, kunywa dawa na kuacha huathiri mtu vipi? Maanake kuna wale wanaanza kunywa halafu anafika mahali anaona kana kwamba sasa kidogo nina nafuu, wacha niache kula.
Bwana Churchill.
Maanake pia kuna mmoja hapa ameuliza, je, unaweza kosa kunywa dawa za ARV na ukala vizuri na bado ukawa sawa?
Okay.
Hao ni maswali karibu matatu nimeuliza kwa mpigo mmoja, lakini
Sasa wacha tuanze kwenye broad stroke.
Hapo Bwana Churchill atajibu.
Kuna wale wetu, unakumbuka a few years ago kulikuja na huyu jamaa wa Loliondo, si ndio? Watu wakaenda huko wakatupa dawa zao. Eh? Baada ya muda wengi wao jamaa walizikwa, wengi wao walirudi wakakuwa wagonjwa sana, wakaenda hospitali. Point ni hii, ARV ukianza ni for the rest of your life. Hakuna vile utaanza na uache. Ukiwacha utaathirika. Na kwa saa hii kuna line mbili za ARV. Kuna first line ile ya kawaida, kama mtindo tatu ama tatu hivi, alafu kuna second line. Sasa hii second line ndio mwisho kabisa.
Sasa ukibainisha first na second.
Sasa
Sasa hapa hata umekanganya zaidi.
mahali unaanzia. Sasa kama kwenye hii first line makali yake iko chini kushinda ile makali ya second line. So
Kumaanisha mtu anayepewa hiyo first line ni mtu ambaye virusi vyake haviko kiwango cha juu mwilini.
ndio amegundua.
Ndio amegundua sasa.
So unajua hizi dawa zinakuaga na side effects.
Kwanza hata ndo nimeona hapa kuna mtu anauliza katika somo la sayansi mnaambiwa kwamba mtu akiwa na ukimwi anakuwa na 4 stages. Pengine ni hilo ndo najaribu kunieleza. Anasema unaanza stage 1 na ya stage ya 4 wanasema ndo unaaga dunia. Je, ukitumia hizo ARV bado unapitia hizo stages?
Sasa ni hivi. Normally ile kitu inafanyika ni hii. Virusi vinapoingia kwenye mwili, first 5 weeks huwa very important. Ukikutana na mtu ambaye amepata virusi first 5 weeks na msikuwe mnatumia kinga, 99% of the time mtaambukizana.
Mtaambukizana.
Na kabla mtu akuwe HIV positive, alikuwa kwenye relationship ya HIV discordant. Manake yeye alikuwa hana virusi navyo ndio akamwambukiza.
Na mwingine alikuwa na
Now after your first five weeks, mtu hukaa hadi 10 years, miaka 10, virusi viko tu kwenye mwili na hajakuwa mgonjwa so long as anatumia chakula na vitu kama hivyo.
Eh?
Sasa between 10 and 12 years ndio sasa anafika hiyo stage 4, hiyo tunasema sasa AIDS. Ametoka HIV. HIV ni condition, si disease. Ni condition tu iko kwenye mwili. AIDS stage ni 10 to 12 years depending on anatumia nini. Sasa kama ni mtu wa pombe na vitu kama sigara na nini, hiyo inakuwa hii 10 years inakuwa fupi. Sasa akifika hapo AIDS ndio sasa wanapima na macho, unaona huyu jamaa ameisha nini. Lakini good news ni hivi, unaweza toka AIDS urudi HIV ukitumia dawa. Unaweza, because AIDS, wacha nikwambie, hakuna AIDS haijawahi ua mtu yoyote kwa hii dunia. AIDS haiui watu. AIDS inaharibu kinga ambayo iko kwenye mwili yako. Mwili yako iko na kinga inaitwa CD4 ambayo ni kama Kenya Army ya mwili yako. So ukiwa na ugonjwa kama malaria, na kila binadamu ule iko normal ako na kati ya 500 na 1500 CD4 cells. So ukiwa mgonjwa, tuseme malaria, hawa askari wako CD4 sasa kama 20 watauliwa katika hiyo vita ya kumaliza malaria. Sasa HIV ubaya wake ukuja inajiattach kwa cells za mwili yako, ni inajifanya rafiki.
Inaua seli za mwili yako mpaka unapata mtu ako na kama 200.
Mm. Mm.
Sasa huyo ndio amefika ile stage tunasema AIDS.
Mm.
Na sasa kitu huwa watu ni hizi tunaita opportunistic infections, ambazo kama ni malaria, TB sana sana ndio huwa inamaliza watu.
Infections, eh. Mm.
So AIDS haiuagi watu.
Mm.
So watu wakijaribu wapunguze hii opportunistic infections, chances zao za kukufa kutoka na AIDS hazipo.
Mhm.
So ndio kuna stage 1, 2, 3, 4, na ndio uchukua hii range na kuambia miaka kama 10.
3 na 4, eh. Kuna mmoja hapa anauliza kuhusu swala, anataka kuelezwa zaidi jinsi unavyoweza kumkinga mtoto kabla na baada ya kuzaliwa ili asiambukizwe na virusi, na ningependa Bwana Bishop ujibu. Na swali ambalo kwa nini nataka ujibu ni kwa sababu wewe mwenyewe umenieleza hapo awali tulipokuwa tunazungumza kwamba mtoto wako wa mwisho mliweza kwanza hata kumnyonyesha kwa miezi 6. Na ndio ambayo ni jambo ambalo huwa linahimizwa sana na baadhi ya mahospitali na madaktari kwamba mtoto akizaliwa anahitaji kunyonyeshwa miezi 6 ili aweze kujenga kinga yake. Pengine ungetueleza ilikuwaje mpaka na mtoto wenu sasa ana miaka mingapi?
Miaka 6 sasa.
Ana miaka 6. Pengine ungeweza kueleza mtazamaji huyu ambaye anataka kuelewa zaidi.
Kabla mtoto hajazaliwa ni vizuri mama kuenda kwa antenatal clinic.
Mhm.
Na hapo kuna madawa, kama anaishi na virusi kuna madawa atapewa, zile ambayo itamsaidia wakati ambayo mtoto bado ako tumboni.
Mhm.
Alafu ahakikishe amezaa kwa facility, asizae nyumbani, asizae kwa mkono wa mkunga, azae kwa mkono wa wale ambao wako na ujuzi wa kuzalisha pale hospitali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu baadaye huyu mtoto akizaliwa, wakunga wakijua mamake ako na virusi pamoja na mtoto, kuna dawa atapewa. Dawa ile mtoto wangu alipewa ilikuwa inaitwa Nevirapine.
Mhm.
Ni kamaji hivi alikuwa anadondolewa kwa mdomo, na mama pia anaendelea tu na zile dawa zake za kawaida.
Kwa mdomo. Mhm.
Alafu baadaye akaambiwa nyonyesha kwa miezi 6 bila kupeana hata maji hata nini, usipeane.
Mhm. Mhm. Mm. Kama mama wa kawaida.
Mama wa kawaida.
Mm.
Na sisi tulinyonyesha tu, hata tulikuwa tunasaidiana. Hakuna mpira hii ya maziwa.
Mm.
Tulinyonyesha kabisa, mtoto akanyonya. Alipogonga miezi 6 pap, tukarudi kwa daktari tukasema kesho anagonga miezi 6, tufanye nini?
Mkaanza. Mhm. Mm.
Akasema sasa kesho anzeni kuandaa, lakini mjue hata wacha hivyo rahisi, lakini msimrudishe.
Tufanye nini? Mm. Mm.
So siku ya kesho, siku tulianza kumpatia chakula, maziwa ile Weetabix imechanganywa.
Chakula. Mm.
Alilia ndio, lakini niliambia mama funika kabisa hiyo gala hiyo, chochote isitoke ndani.
Mm. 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 Mm.
Na mtoto baada ya miezi 8, 18 alipoenda kupimwa tena walipata mtoto wetu hana virusi, na hana virusi mpaka leo. So na mtoto aendelee kawaida kwa zile mitindo za chanjo, zile vile mtoto yote ambaye ana kawaida, vile mtoto aende hospitali, na wakati wote akiwa na shida yoyote ya magonjwa na nini, mpeleke kwa daktari aangaliwe, ili huyu mtoto ahakikishe maisha yake ni sawa na maisha ya watoto wengine.
Mm. Wa kawaida. Mhm.
Na hizo ndio jambo ambalo tunafurahia.
Bwana Elvis. Eh.
Kanze, kuna kitu nitaongezea hapa kwa Bishop ambayo ni jambo muhimu sana sana.
Eh.
Watoto huambukizwa katika leba kutokana na ile vaginal fluids, eh?
Mhm. Yes.
So kama leba iko prolonged, ndio sana sana mtoto ataambukizwa.
Mm.
Ndio sababu huwa kawaida ukienda pale wana prefer cesarean section.
Cesarean.
Ndio sasa mtoto asije kuwa in contact na hizo fluids za mama yake.
Ehe. Na mama yake. Bwana Elvis, kuna mwingine pia ana swali hapa. Anauliza, je, Bwana Elvis, unapoona wanawake wengine pale nje ambao hawana virusi na ni warembo, je, unapatwa na mawazo ya kumwacha mkeo? Kwa sababu unajua hali yake jinsi ilivyo, na pale nje pana mwingine kipusa ambaye hali yake iko sawa. Eh.
Ni swali nzuri sana kabisa.
Mhm.
Ndio naweza sema mimi ni binadamu, naweza tamani wakati naona.
Eh. Eh.
Unajua mwanaume huwa anavutiwa na kitu anaona.
Anavutiwa na macho kweli.
So lakini kitu kingine narudi nafikiria nasema huyu mke wangu tumetoka naye mbali, alafu tena namjua kutoka ndani.
Mhm. Mhm.
So ndio wakati mwingine niko tempted.
Mhm.
Juu hata wakati wa kwanza wakati tulitengana kidogo nilikuwa nafikiria nioe mwanamke mwingine.
Mhm.
Lakini nikarudi kuona si vizuri namwachilia wakati ananihitaji kwa zaidi.
Mhm. Anakuhitaji zaidi.
So unaweza sema unaacha ule mwenye uko naye, ukidhani ule mwenye muona kwa macho anavutia ni mzuri, kumbe akutia mashaka.
Ndo akakutia mashakani zaidi.
Na tena jambo lingine,
Eh.
ili swala la ngono.
Mhm.
Wanga ni vizuri kama uko na mtu mmoja unabaki kuwa naye Na ukuwe mwaminifu.
Mwaminifu.
Juu unaweza dhani labda maybe pia uko pia kwa wale ambao wako infected. Unaweza dhani ambao uko na virusi unataka usambaze, lakini unapata kuna ile inaitwa reinfection. Unapata labda ule mwingine ako na ile kuliko yako, so ikishikana unapata sasa ndo mwili wanga inaisha nguvu juu kinga inakuliwa sana. Alafu tena hizi magonjwa za zinaa uanga zikikushika na uko na virusi zinadidimiza nini yako kabisa, kinga ya mwili.
Kabisa.
So mi naridhikanga na ule mwenye niko naye.
Uko naye bila shaka.
Nitaongezea Elvis kitu moja tu pia tafadhali. Ni hii especially hii ni kwa vijana. Leo siku ya leo imetengewa vijana. Vijana sana sana, hii mambo tulikuwa tunasema ya kupima na macho. Vijana wao wanafanya hivyo, wanakutana na mtu siku ya kwanza wanaenda, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya kwanza, pili, tatu wanatumia kinga. Siku ya nne wanasema su unanicheki, mimi nakucheki. Wewe uko poa, mimi niko poa.
Niko poa.
Na hawajafanya nini? Hawajapimwa.
Na kiwango
Sasa hapo na sasa hapo pengine huyu mwenzake yuko kwenye window period ama yuko kwenye 5 weeks tunasema. Hapo sasa ndio maambukizi hutokea.
Tutakuja kuzungumzia swala la vijana na Bishop pia ataweza kunieleza kama kanisani anaweka mikakati gani kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kuhamasishwa zaidi, na pia tutaungana naye Laura akiwa kilo Kisumu tueleze mawili matatu. Na kuna swala moja hapo ambalo linaulizwa, Karia ni nani? Tutakuja kulijibu. Mtazamaji, pumzika kidogo, alafu tuendelee na mazungumzo baada ya muda usio mrefu.